Pata request nikiwepo Kinondoni studio pale, ile njia ya Kinondoni Road ya kuja kutokea Alliance pale ya ambapo hapo katikati kuna gym pale inaitwa Tanzania Gym, yani kuna gym ambayo iko pale. Sasa pale pana njia ambayo imeingia kwa ndani kidogo, ndio sasa yule ambaye alikuwa ame request akuja yeye. Sasa alipofika maeneo yale, ndio nikawa nilipofika maeneo yale, yeye akawa ameniambia bwana, kuna mtu anakuja hapo ambaye yeye ndo atakayeingia kwenye hilo gari amebeba gitaa. Nikamwambia sawa, na mimi nikaangalia mbele nikamuona, ilikuwa ni majira ya saa 9 usiku, nikamuona akaja akaingia kwenye gari, akaniambia naelekea Masaki, nime start trip pale, tumeenda. Ni mwongeaji tu sana, akawa ananiambia ametokea studio sijui nini, unajua ndio piga piga tu story, akaniambia unifahamu, nikamwambia mimi sikufahamu. Hivyo tukaendelea tu akapiga piga story, kwa sababu kama alikuwa ametumia kilevi hivi. Kaendelea tu na story, ni mtu ambaye anajielewa. Akanifikisha mpaka pale, akaniambia na hapo paki hapo kwa ndo nyumbani nini, kwa paki. Yaani nikaingiza gari pale getini, ila sio kwamba limefunguliwa kwa nje sasa. Pale ndo tukapiga piga honi, apiga piga simu na mtu aliyepokea. Mwisho wa siku akawa ananiambia bwana hawapokei hawa, sijui watakuwa wamezima kwa sababu huko kuna sherehe. Unaona, afu wanakaa mbali, watakuwa upande wa chumba cha kule nyuma ambapo chumba changu kule. Mambo mengi tu akawa anaongeongea pale. Mimi namsikiliza, akampigia demu wake, demu wake akampigia simu kuhusiana na kukopa hela hiyo ya taxify kwa sababu alikuwa hana hela. Unaona kwamba ndo anawapigia wale, mimi nishaendi trip ni 4,000, ila anawapigia wengine ili hawezi akapata nani msaada wa kulipiwa ile hela. Mimi nimetulia tu pale namsikiliza. Sasa kuna muda nikaanza kuwa mzito mzito hivi. Akaniambia hii simu yako unaweka hapa mwanangu, huwezi ukaikalia. Akawa anaihamisha, nikamwambia hamna. Akaniambia basi kuna weke kwa hapa hivi. Sasa alikuwa anaweka kwenye kuna kasehemu tu ka drawer ya gari hivi, ka dashboard. Zikaanguka pale, kuna hela ambazo zilianguka. Ile hela nikaokota nikarudishia pale, na ile simu akaiweka kwa juu. Nikakaa tu pale kidogo, ila sikuelewa sasa nini kiliendelea. Nimekuja kushtuka kama dakika 10 hivi. Nikiangalia yeye simuoni. Yaani najiuliza uliza, ni vipi hapa nafanya nini? Sasa baadaye nakuja kushtuka yeye simuoni. Niko baada ya kujua sasa nilikuwa na mteja ninayemsubiria hapo. Simuoni, gitaa lake pia silioni. Unaona, nikiangalia hapa simu yangu sioni. Nikiangalia kwenye hela sioni. Basi nikatoka tu nikamuku, nikatoka nikafunga milango sababu milango aliacha wazi. Wa nyuma ambao alikuwa ameweka gitaa aliacha wazi. Basi nikatoka nikafunga milango moja kwa moja siku hiyo nikaenda hadi Oysterbay pale nikatoa taarifa, nikakata rabi. Nikarudi nikaenda nikatulia hapa Namanga. Palipopambazuka ndo nikaanza kufuatilia sasa kwenye ile nyumba, nikapeleleza pale nikajua nakaa wasanii The Mafik. Baada ya kufahamu kwamba wanakaa kaa pale wasanii, ndo nikarudi nikaanza kutafuta ile sehemu ya request, na mtu aliye request yule akaongea na mimi akaniambia nimbebe yule. Alikuwa anaitwa Oscar, ni producer. Short ni producer tu mkubwa. Fresh, nikafuatilia ndani ndani mpaka nikamfahamu kwa kuulizia kwamba kuna studio hapa, kwa sababu ile alipokuwa ananiambia nimetoka studio nimeshindwa kulala kuna mbu. Nikaa sasa naulizia ile jina, ila najua natafuta studio, kwamba najua hapa nikianzia hapa ndo nitamjua huyu aliye request yeye ni nani, waje, na kama hata wasipomjua kwa jina basi nitaelewa kwa kupitia pale aliyetoka na gitaa mja ule ni nani. Namba ya yule nilichukua moja kwa moja, kuna fande pale alinisaidia simu, nikadownload ile account. Nilivyo download account pale moja kwa moja nikaingia nikaangalia route, nikaipata namba mtu aliyenipigia, kwa hiyo nikawa nayo. Nilipofika kwenye ile studio nikapiga picha tu, nikakuta kuna tangazo pale ambalo nikaweka tangazo, mwisho wa hiyo tangazo kwa simu ilikuwa ya Tigo na Voda. Nikapiga tu picha ile tangazo, sababu hamna mtu ambaye alikuwepo muda ule. Nikaondoka, nirudi kwenye gari, nikaanza kuangalia Tigo Pesa jina, nikiangalia na ile Voda Pesa nikakuta the same, nikiangalia na ile namba ndio kunayo ambayo mtu alinipigia the same. Basi nikawa nisha kumfahamu kwamba yule mtu ametokea kwa huyu na huyu ndio aliye request, na kule alipoelekea ni sehemu za nani. Kwa hiyo nikimkamata huyu basi nitajua huyu aliyemrequestia ni nani. Nikakwenda kwa polisi pale, nikaenda nao pale, nikamkuta yule producer, tukaongea naye pale, tukamuelezea in short ilikuwaje, akakubali, akasema yeye alimkosea mtu. Ikawaje? Akasema nimekosea tu, akaenda yeye, mimi sikwenda, unaweza kumpata wapi? Akasema anakaa Masaki. Yule huyu alimwombea, alimpeleka fresh, tukaenda hadi pale, tukagonga, wakatoka, tukaingia Nikaelezea situation ilivyokuwa, wakasema wenyewe hawajamuona siku tatu, na kweli kuingia ndani baada ya kupiga tukio yeye aliondoka moja kwa moja pale kituo ambapo alipoelekea, ule mfumo aliondoka yeye ni huko.
Mm. Okay.
Basi kumtafuta tafuta, akapiga simu moja hivi, simu ikapokelewa na yeye mwenyewe.
Mm.
Sasa pale ndo akawa anajishtukia yule jamaa, anamuuliza, "Oh, uko wapi?" Akamwambia mimi niko nyumbani. Akamwambia vipi, siku gani kuna kazi tunafanya? Akamwambia hamna. Mwanangu jana ulinitia sijui bajaji, sijui taxi, sijui Uber, sijui nini. Yaani kama kuna issue imetokea, unaona, nitakupanga ukiwa mwenyewe. Yeye akamwambia nipange niko mwenyewe. Akamwambia hamna. Haupo na mtu? Akamwambia sina, nipange. Akamwambia mimi nitakupanga. Basi akakata simu. Pale na wenzake ndo akawa amejua, basi kwa sababu walikuwa hawaamini, wanasema nimemfananisha nini. Baadaye ndo akakonfirm akasema la, ni yeye sasa atakuwa amefanya issue.
Mm.
Sasa uhakika kwamba amefanya hivi vitu kwa mfumo huu kweli, ndo hapo wakawa wenyewe waamini, ila wanaamini kwamba nilikuwepo naye na kwenye huo msala ni yeye. Basi ndo tukaondoka. Kesho yake akanipigia usiku, alinipigia simu baada ya yule kuongea na ule, akawa anamuelezea mambo mengine nini, akamwambia bwana, sikiza, ongea na mshikaji yuko PS tu akuelezee, umuelezee issue ilivyokuwa wewe mwenyewe, au sio bana, mmalizane. Jamaa akanipigia, kaongea naye, nikamwambia bana, usinipange bana, umefanya moja mbili tatu.
Mm.
Akaconfirm na yeye mwenyewe, hata audio zake nikawa nimerekodi ili kwamba baadaye akija kunikataa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kunikataa kama ningekuwa sina audio.
Mm.
Akaconfirm akamwambia bana, ni pale niliona hela kulipa sina, hapo nikiangalia nilikuwa nataka niende sijui mfuate demu wangu, unaona, nikaisahau, ndio hivyo, nikabeba simu yako na hela, unaona, nikachukua pikipiki nikaondoka. Unaona, nikamwambia basi sikiliza, mimi niletee simu yangu niendelee kupiga kazi, afu vitu vingine tutaelewa inakuwaje, mambo asiwe mengi. Akaniambia basi fresh, mimi nakuletea kesho. Hivyo tukaongea kishikaji. Unaona, na kesho na usiku tena akanipigia akaniambia bana, simu yako nimeipata, ila kidogo imepata tatizo kwenye kioo, afu line tayari ishapotea. Mbona imepotea vipi? Akaniambia haikuwa na message zake zipo ambazo aliniambia it's about kuuzwa. Unaona, nikamwambia basi fresh, mimi niletee simu, kwa sababu nimwambia niletee simu ile, cha kwanza anakuwa na ushahidi. Unaona, akileta ile simu pia ni ushahidi. Basi hivyo tukakutana naye akaleta simu. Sasa alivyoleta simu ndio hivyo, simu ipo kwenye matatizo kama hivyo kioo.
Mm.
Ukija kwenye swala la hela, hela hajaja nayo 95,000,
Hela kama shilingi ngapi?
hela 95,000.
Okay.
Na ukija kwenye hela hajaniletea hela yoyote, na ilikuwa ni shilingi 95,000. Umeona, line hajaja nayo na line ilikuwa ina hela. Umeona, na mimi mwenyewe vitambulisho nishapoteza. Sasa kama hajaja na line, line ina hela. Haya, hela yangu alichukua hajaja nayo, simu imeharibika kioo. Nikamwambia sasa hapa hatuwezi tukaelewana. Kaona anaanza kuleta ujanja ujanja mwingi, na mimi kidogo nilikuwa nishaona kwamba atakapo kuwa tofauti basi mimi sitaweza kumwachia kwa muda huo.
Mm.
Nilipoona kwa tofauti nikamtext kwa sababu ni jirani tu. Nilikuwa nishampanga tu polisi pale kwamba tukini tofauti mimi nitakucheki. Ila mimi nilienda kwa ajili ya kuconfirm naye. Nilipoona ameelishwa mimi nikamcheki kwa bana mtongo nishampata huyo hapa. Basi tukamchukua tukaenda naye.